Ifikapo Juni 20 mwaka huu 2021 kutaadhimishwa miaka 52 tangu binadamu wa kwanza alipokanyaga mwezini. Jambo la kushangaza ni kwamba leo hii mwaka 2021 teknolojia imeendelea kwa kiasi kikubwa, ila hakuna mtu mwingine ambaye tayari amekwisha kanyaga mwezini. Unafikiri ni kwa nini? Kuna wale ambao wanadai ya kwamba kile ambacho kilionyeshwa mwaka 1969 Marekani ya kwamba Marekani wa kwanza, aidha binadamu wa kwanza alikanyaga mwezini, wanadai ya kwamba ni maigizo tu ambayo yalifanyika studio na hakuna uhalisia wowote kutokana na picha na video ambazo zilitafsiriwa kwa namna tofauti. Na inadaiwa ya kwamba ilikuwa ni wakati wa vita baridi kati ya Urusi na Marekani. Kwa hiyo kipindi hicho Urusi tayari ilikuwa inaonekana iko na teknolojia iliyo zaidi na ikilinganishwa na ile ya Marekani. Kwa hiyo Marekani ikafanya hivyo ili kuwaonyesha Warusi ya kwamba sisi ndio wababe, kwa hiyo nyie hamna lolote ambalo mnaweza mkatuonesha, aidha kutufunza. Kila wakati sisi ni wa kwanza na hivi tayari tumefika mwezini wa kwanza. Kwa nini leo ambapo teknolojia tayari imeendelea kwa kiasi kikubwa hakuna yoyote ambaye tayari amekwisha kanyaga mwezini, huku kukiendelea utafiti ambao mwingine umeonyesha kwamba katika sayari ya Mars kuna maji? Kutatolewa kiwango kikubwa cha pesa ili kwenda kutazama ni kweli kuna maji, wakati ambapo ardhini kuna watu wengi, mamilioni ya watu ambao wanakosa maji safi. Unadhani ni sahihi? Basi KYATA Online tunakuletea majibu ya maswali haya. Mtu wa kwanza kukanyaga mwezini ilikuwa mwaka 1969. Safari hiyo iligharimu kiwango kikubwa cha fedha iliyoandaliwa na shirika la utafiti la anga za mbali la Marekani, NASA. Jambo la kushangaza ni kwa nini tangu miaka hiyo hakuna binadamu mwingine amekwenda mwezini. Kwa nini? Kama ni uwezo, Marekani ndiyo superpower ulimwenguni kwa sasa. Teknolojia ya miaka 60 ni tofauti na tulionayo kwa sasa. Mtu aliyofariki mwaka 1970 akifufuliwa leo mjini New York, bila shaka ni vitu vingi atashindwa kuelewa na kufariki kwa mshtuko wa moyo kwa mara nyingine. KYATA Online, kama unatutazama bila ya kusubscribe, huu ndio wakati wako umewadia. Subscribe channel yetu. Miaka ya 60 kulikuwa vita baridi kati ya Marekani na Urusi. Urusi ilikuwa imepiga hatua kubwa katika teknolojia ya anga za mbali. Wataalamu wa ujuzi wa kupumbaza wanadai kuwa kitendo cha Marekani kujinasibu kwa picha na video kuwa wamekwenda mwezini ilikuwa ni filamu tu iliyoandaliwa studio kwa lengo la kumwonyesha Urusi kuwa hawezi kushindana na Marekani superpower. Maswali hayo hayawezi kujibiwa bila ya kufahamu kwa nini binadamu wa kwanza alikwenda mwezini. Kwa nini? Ilikuwa kwa malengo yapi? Kwa manufaa gani kwa watu waliopo ardhini? Yote hayo ni maswali ambayo watu walijiuliza. Kwanza tukuzungumzia historia ya kifaa cha safari za anga za mbali cha mradi wa Apollo Marekani ulioandaliwa na shirika la NASA nchini humo kati ya mwaka 1961 na mwaka 1975. Malengo ya NASA ilikuwa binadamu wa kwanza ambaye anatakiwa kukanyaga wa kwanza mwezini awe Marekani. Suala hilo linaonekana kuwa na malengo ya kisayansi, ila kwa upande mwingine ni jambo lisilopingika kwamba kuna malengo ya kisiasa. Umoja wa Mataifa ya Kisovieti Urusi ya miaka ya 60 ilikuwa tayari imepiga hatua kubwa katika suala hilo zima la vyombo vya safari za anga za mbali. Vifaa hivyo vilionekana kuwa tishio dhidi ya Marekani katika kipindi hicho ambacho kilikuwa cha vita baridi kati ya mataifa hayo mawili, Urusi na Marekani. Katika jitihada hizo za kuepuka vitisho vya Urusi, Marekani pia ilianza mpango wake wa kutaka kwenda mwezini. Rais wa Marekani kipindi hicho John Kennedy alianzisha mradi wa Apollo ambao lengo lake ni kuhakikisha mpango wa Urusi unapikuliwa. Rais huyo alifahamisha kuwa ni wajibu kwa Marekani kuhakikisha kuwa amekwenda mwezini Marekani na kurudi kwa usalama kwa kipindi ambacho hakitozidi miaka 10 kama ilivyokuwa ilivyopangwa. Mradi huo wa Apollo ulitakiwa kuwa pamoja na injini kubwa ambayo haijawahi kutengenezwa nchini Marekani, injini ambayo itakuwa na uwezo wa kwenda na kurudi kwa usalama kutoka ardhini hadi mwezini, mwezini hadi ardhini. Profesa Greg, mtaalamu wa teknolojia, alizungumzia hotuba ya Rais Kennedy kuhusu mradi huo Kwa kusema kwamba hakuna aliyempigia makofi katika baraza la Congress, ishara ya kwamba hotuba hiyo ilikuwa imepangwa. Rais aliendelea kuonyesha umuhimu wa mradi huo na gharama zake. Gharama na vyote vilivyohitajika vilizungumzwa katika hotuba hiyo. Mradi huo uligharimu kiwango cha dola bilioni 25. Watu 400,000 walifanya kazi katika mradi huo ili kufanikisha, na ni watu 14 pekee ndiyo waliotakiwa kukanyaga mwezini. Ndio ilikuwa na umuhimu mkubwa kwa Marekani. Mradi huo ulikuwa na umuhimu mkubwa kabisa. Ulipelekea kuchunguza sakafu la mwezi, mawe yake na kuacha alama za Marekani ikiwemo bendera yake. Bendera ya Marekani katika video ilipepea mwezini. Baada ya kukanyaga mwezini, wanaanga wa Marekani walirejea ardhini wakiwa na mawe takriban kilo 23 kutoka mwezini. Kwa nini? Yana umuhimu wake, labda utafiti. Kwa nini mradi huo ulisitishwa? Kwa nini mradi huo ulisitishwa wakati ambapo leo tungekuwa tukifahamu mengi kuhusu hali halisi mwezini na labda kutembelea? Jibu ni rahisi kama wanavyodai. Marekani tayari ilitegua kitendawili cha Urusi kwa kutangaza kufika mwezini na kuleta hadi mawe ardhini. Jibu hilo linatosha. Kwa nini watu aidha Marekani haina haja kwa mara nyingine kutaka kuonyesha ubabe wake? Tayari mpinzani wake aidha hasimu wake Urusi alishapata jibu. Mashindano ya anga kati ya Urusi na Marekani ilikuwa kila mmoja kuonyesha uwezo wake wa teknolojia ili kuendelea kuongoza ulimwengu. Marekani iliibuka mshindi licha ya kuwa na taarifa za uchunguzi wa picha kuhusu safari hizo za anga kuwa ilikuwa ni filamu ya kuigiza tu. Kwa mujibu wa wanaojinasibu kuwa wataalamu wa picha na video katika mazingira na maeneo tofauti, picha na video zilizotolewa hazina ukweli na uhalisia wa mazingira ya mwezini, ndivyo walivyodai. Moja, walitaja kuwa bendera ilionekana ikiwa inapepea na kuwa na kivuli. Kivipi bendera ipepee sehemu ambayo haina upepo kama uliopo ardhini? Moja ya maswali ambayo huwa hadi sasa watu wakijadili na kudai ya kwamba kwenda mwezini Marekani si kweli. Bendera ilionekana kuwa na kitu kama kijiti kilichokuwa kikizuia kuwa katika hali ya kawaida. Picha za mwezini baadhi zilionyesha maeneo mawili tofauti yenye background moja. Swali jingine, anga la mwezini nyota hazionekani, jambo ambalo wataalamu wa anga walifahamisha kuwa unapokaribia nyota mwangaza wake huwa hauonekani pia. Kwa hiyo swali hilo halina msingi. Kuna maswali mengi ambayo wamejiuliza kuhusu kudema kwa kifaa cha anga mwezini. Hakuna alama yoyote iliyoachwa na kipando hicho, na aliyepiga picha na kuchukua video wakati kinawasili mwezini, vipi yeye alitanguliaje? Jibu kwenye comment kama unadhani unajibu. Kwa sasa hakuna tena mashindano ya kutaka kwenda mwezini, japo Umoja wa Ulaya na China wapo mbioni kutaka kutekeleza hilo. Mashindano yaliyopo ni kutaka kwenda sayari ya Mars. Kuna nini Mars? Katika sayari ya Mars, kwa mujibu wa wanasayansi, kuna maji na kuna umuhimu kwenda kuthibitisha. Mradi huo pia utagharimu kiwango kikubwa cha pesa, wakati ambapo duniani watu wengi bado wanasumbuliwa na uhaba wa maji na maji safi. Pesa za mradi huo zinaweza kutatua tatizo hilo kote ulimwenguni. Je, unadhani kuna umuhimu kwenda mwezini au Mars? Kuna umuhimu gani? KYATA Online, subscribe chaneli yetu. Tuna mengi ya kukuletea.